إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، فإن الله تعالى شرع الصيام لتتقوه، واشكروا الله عباد الله أن بلغكم شهر رمضان العظيم الذي أنزل فيه أحسن كتبه وبعث فيه خاتم رسله وجعله روضة من رياض الجنة وموسما عظيما من مواسم الخير، فيه تغلق أبواب النيران وفيه تفتح أبواب الجنان وتصفد الشياطين. واعلموا عباد الله أن الله تعالى قد خص الصيام بأجر عظيم جاز قانون التقدير والحساب، وذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. ففي صحيحين في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال الله تعالى: كل عمل ابن آدم له يضاعف الحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. Ndugu zangu Waislamu, kwa vile tupo katika msimu wa saumu na juzi tulizungumzia kuhusu ahkamu siyam, na tukasema ahkamu siyam ni maudhui kubwa inayofungamanisha vitu vingi, lakini tukachagua baadhi yake ambazo ni ahkam muftirati siyam, hukumu za zile zenye kufunguza saumu. Kama vile tulivyozungumza kwamba ibada ya saumu ni ibada kubwa, ndio tukachagua hadithi moja ambayo inayoonyesha kwamba ibada ya saumu ni katika ibada kubwa. Tukasema kwamba imekuja katika Sahihain kutoka kwa Abi Huraira, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba Mtume amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu amali ibn adama lahu yudha'afu alhasanata bi'ashri amthaliha ila 700 dhi'f. Kila amal ya mwanadamu au kila ibada ya mwanadamu ni yake yeye, inaongezewa thawabu katika hiyo ibada atakayoifanya kwa kila hasana moja, jema moja, anapewa thawabu 10, na ikaongezwa ikaongezwa mpaka ikafikia thawabu 700. Lakini akafanya istithna katika hizo ibada zake, akaitoa saum. Akasemaje? Illa saum fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa ibada ya saum, hakika hiyo saum ni yake yeye, na yeye ndio anajua atamlipa vipi yule mwenye kufunga. Kwa hivyo tukazungumzia baadhi ya muftirat as-sawm. Maal asafi shadid, utakuta watu wengi leo lao utawauliza Ijumaa iliyopita tumezungumzia nini, itakuwa wengi wao wamesahau. Ndio nikaona ni rudi kidogo nyuma ili kuwafungamanisha na hotuba ya leo. Tukasema miongoni mwa hizo muftiratu sawm, kubwa yao aljimau fi nahari Ramadhan, ni mtu kustarehe na mke wake mchana wa Ramadhani. Sio kusema zinaa, la, mke wako wa halali, lakini kwa mchana wa Ramadhani ni haramu na ni jambo lenye kufunguza mwenye kufunga. Tukasema kafara yake ni kumwacha mtumwa huru, lakini kwa zama zetu hizi tunazoishi hatuna tena watumwa, kwa sababu Uislamu ulipokuja ulikuja ukaondosha mambo ya utumwa. Kwa hivyo Hii kafara ya kwanza ishaondoka kwetu sisi, hatuwezi kuifanya. Tukasema kafara ya pili ni mtu kufunga miezi miwili mfululizo. Kama vile tunavyojijua wenzetu wa asili ya kwanza ya Uislamu ilikuwa kwao ni shida. Je, sisi leo ambao hata hatuko katika zile karne bora tatu, kweli tutaweza kufanya jambo kama hili? Na ambapo mtu akifunga huu mwezi mmoja tu wa Ramadhani utamkuta yuko hoi kabisa. Je, ukiambiwa ufunge miezi miwili utaweza? Ndio tukaambiwa ukiwa huwezi hiyo miezi miwili, basi uwalishe maskini 60. Hiyo ndiyo kafara ya jambo la kwanza lenye kufunguza mtu somo. Tukasema la pili, inzalul manii bishawati ikhtiyar, mtu akajiteremsha manii kwa kukusudia, yani kwa hiari yake yeye mwenyewe, sio kama yule tuliosema kwamba amelala alafu akapitikiwa katika usingizi wake akaota ndio akateremsha manii. Yule ni mwenye kusamehewa na saumu yake inaendelea kama kawaida. Lakini wewe uliofanya makusudi, ndiyo saumu yako ishaharibika na utakuwa na qadha juu yake. Ya tatu tukasema al-aklu wa shurb amdan, kula au kunywa kwa makusudi. Na tukisema kula au kunywa inaweza kupitia kwa njia mbili, ima ni njia ya mdomo au ni njia ya pua, au njia nyingine kwa wale ambao wanalazwa hospitali wakawa wanawekwa drips zile za kumsaidia kama ni mtu hawezi kula kwa kawaida. Kwa hivyo hilo ni jambo la tatu. La nne tukasema ataqayyu amdan au alqai'u amdan, kujitapisha kwa makusudi. Wewe huna matapishi, lakini kwa vile ulibugia daku jingi sana usiku, ulipoamka asubuhi ukawa hujiwezi, ukaona njia ya kuweza kurudi normal ni kujitapisha. Kwa hivyo ukajitapisha ili uweze kuendelea na kazi zako, utakuwa ushafungua na huna tena somo. Tofauti na yule mtu ambaye ameghilibiwa na matapishi, matapishi yenyewe yamekuja yakatoka, basi mtu kama huyu ataosha mdomo wake na atasukutua na ataendelea na somo yake. Ndiyo pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema, walaysa alaykum junahun fima akhtatum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Hii inachukuliwa kama yule mtu aliyokosa au mtu aliyosahau, ni kitu kimekuja chenyewe. Kwa hivyo unaambiwa huna lawama wala huna dhambi kwa yale uliyokosea au uliyosahau, lakini kwa yule mwenye kufanya makusudi, yeye ndio atakuwa na dhambi kwa jambo kama hili. Leo tukiendelea na khutba yetu ni kwamba wala yuftiru saima aidan idha hasala lahu shay'un min hadhihi almuftirat bighairi ikhtiyarihi walau tara ila jawfihi ghubar au tasarraba ila jawfihi ma'un 'inda almadmadati walistinshaq fala shay'a alayhi wa sawmuhu sahih. Tukasema katika rehema za Mwenyezi Mungu ni kwamba yoyote ambaye atakuwa amepata mojawapo katika haya mambo, lakini pasina khiari yake au pasina kukusudia yeye, kama mfano likaruka vumbi likamwingia katika mdomo wake na likaa ni lenye kufika kwenye tumbo lake, huyo atakuwa si kwa makusudi na atakuwa ni mwenye kuendelea na somo yake kama kawaida. Au mtu ametawala katika kusukutua kwake au katika kufanya istinshaki kwake maji yakapita pasina makusudio, atakuwa hana dhambi na saumu yake iko sahihi. Ayuha almu'minun, inna min almuftirat khuruju dami alhaidhi au nifas. Tukiendelea jambo lingine la kuweza kumfunguza mtu aliyefunga ni kwa ndugu zetu wanawake. Wao wana damu zao za ada zao. Kuna ile damu ya ada ya kila mwezi au kuna ile damu ya uzazi ambayo mojawapo inaitwa haidh, ambayo ni ile ada ya mwezi, na nifas ni ile ada inayotoka baada ya uzazi. Kwa hivyo hili ni Jambo linawahusu wanawake, lakini katika Uislamu lazima wewe mwanamume pia ujue, kwa sababu ni moja katika maisha yako. Kwa sababu kama wewe ni barubaru, huenda Mwenyezi Mungu akakujalia ikawa ni mwenye kuoa. Kwa hivyo ni lazima ulijue kama jambo kama hilo, ili uweze kumfundisha bibi yako na yeye aweze kujua dini yake yamuamrisha nini akipatikana na jambo kama hilo. Asema famata kharaja damu alhaid au an-nifas aftarat almar'a walau kana dhalika qabla ghurubi shams bithani. Asema lau itateremka ile damu ya haid au damu ya nifas, itakuwa yule mwanamke ni mwenye kufungua, atakuwa hana tena somo, hata ikiwa damu kama ile itatoka baada ya kuwa jua lishazama, bado kidogo ifike time ya kufungua mwadhini, itakuwa saumu yake imeharibika na ni juu yake kulipa siku kama ile. Ama mfano ikiwa atahisi tu kwamba najisikia kama ambaye niko karibu kuingia katika ada yangu, lakini ikawa atakaa mpaka jua likazama, mpaka akafungua madhini na hakuona chochote kilichotoka, basi itakuwa saumu yake iko sawa na wala hana qadha. Katika mambo ambayo yameruhusiwa kwa mtu mwenye kufunga ni mtu kuweka wanja katika macho yake. Asema inna mimma abahahu Allah ta'ala lisaimi al-iktihal bi ayi kuhlin sha'a, ni kuweka wanja katika macho yako kwa wanja yoyote ile, au kujipaka manukato. Kama leo siku ya Ijumaa, Waislamu wanaruhusiwa au ni sunna kuweka manukato katika mavazi yao na katika mwili wao wakati wakiwa wanakuja katika swala ya Ijumaa. Haya yote ni mambo ambayo yanaruhusiwa hata ikiwa wewe umefunga, isipokuwa kujifukiza, kama vile kuweka udi katika moto na ikawa utajifukiza isije ukapita ule moshi katika mdomo wako na ukaweza kuingia katika tumbo lako. Iwe utafukiza nguo zako kisha uvae na uje zako Ijumaa, au ufukize pale mahali ambapo unaswali kama vile hapa msikitini. Na katika mambo ambayo yanaruhusiwa kwa mwenye kufunga ni mtu kuweka dawa ya macho au ya masikio au dawa katika kidonda chake. Hili ni jambo ambalo linaruhusiwa wala halifunguzi mtu mwenye kufunga. Ayuha almu'minun, inna mimma yusannu lisaim an yatasawwaka fi awwali an-nahar wa akhirih. Katika mambo ambayo ni sunna kwa yule mwenye kufunga ni kupiga mswaki, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli sala au ma'a kulli wudu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Katika sunna au anasema Mtume katika hadithi yake hii, lau kama singeliona ni mashaka kwenu, singeliona kwamba ni uzito kwenu enyi waumini, ningeliwaamrisha mupige mswaki kila wakati mkitawadha au kila wakati mkitaka kuswali. Hii inaonyesha kwamba mojawapo mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyapenda kuyafanya ni kupiga mswaki, na ni sunna kubwa, mpaka ikawa akiingia katika swala, kabla hajafunga swala anatoa mswaki wake na anaupitisha mara moja mara mbili, alafu anauregesha katika mfuko wake na anaanza kuswali. Hii ni sunna kubwa. Utakuta baadhi ya jamii katika Waislamu wao wameishikilia sunna kama hii, lakini sisi Waswahili tunaona kwamba kama ambaye wanafanya uchafu, bali sisi ndio wachafu, wao si wachafu. Wao wanafanya usafi na wameshika sunna ya Mtume sawa sawa, tofauti na sisi. Kwa hivyo ni sunna mtu kupiga mswaki mwanzo wa mchana na mwisho wa mchana. Wala usiseme kwamba maadamu mtu amefunga basi hafai kupiga mswaki kwa sababu huenda maji yakaingia kwa ulimi wake, kwa mdomo wake. La, ni sunna imeruhusiwa, hata kama ni mwisho kabisa wa mchana. Wewe piga mswaki wako kama kawaida na bado utakuwa uko na saumu yako kama kawaida. Na Katika sunna ni mtu kufanya haraka kufungua na kuchelewesha kula daku, kama vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yazalu dina dhahiran ma ajjala an-nasu al-fitra fa inna al-yahuda wan-nasara yuakhirun. Asema haituacha kudhihiri hii dini ikiwa watu wataendelea kuharakisha kufungua saumu zao, hakika Mayahudi na Manaswara wao wanachelewesha kufungua saumu zao. Kwa nini tukasema hivi? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani yake tukufu, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, enyi mlioamini mumefaradhishiwa juu yenu kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Kwa hivyo waliokuwa kabla yetu ni kina nani? Ni ahlul kitab. Ahlul kitab ni Mayahudi na Manaswara. Wala tusione kwamba tumefaradhishiwa hii somo kwa sababu ya kuonewa, kwamba sisi tumepewa jambo au ibada ya dhiki juu yetu. La, hii inaonyesha kwamba hii somo ilikuwepo kabla ya ummatu Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa nabiyina Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, amma ba'd. Tukimalizia, wa mimma yusannu aidan an yuftira ala rutabin fa in lam yakun fatamrin fa in lam yakun fama'in fa in lam yakun fa ala ma sha'a mimma ahallahu Allah ta'ala min at-ta'am wash-sharab. Katika jambo ambalo ni sunna kwa Muislamu ni awe atafungua na tende, na hizi tende ziko aina tofauti tofauti. Kuna tende zile kavu na kuna tende zile za majimaji. Kwa hivyo imma utafungua na ile tende ya kavu au ukikosa ufungue na ile tende ya majimaji, na kama umekosa zote basi fungua kwa tama la maji, na kama pia umekosa basi fungua kwa kile kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu amekihalalisha katika vyakula, ima ni viazi au bajia au kitu chochote kile, lakini kiwe ni katika chakula ambacho ni halali Muislamu kutumia katika kufungua mwadhini wake. Kwa hivyo utatumia chakula chochote kile ambacho ni halali ili uweze kufungulia saumu yako. Ayuha almu'minun, hadhihi ba'd al-ahkam ash-shar'iyya wal-adab an-nabawiyya allati yajibu 'ala as-sa'im ta'allumuha, fahrisu ala ma'rifatiha wal-'amali biha, fa in ashkala 'alaykum shay'un min dhalika fa'malu biwasiyati llahi lakum, kama qala Allah ta'ala fas'alu ahla adh-dhikri in kuntum la ta'lamun. Ndugu zangu Waislamu, haya ni machache tu katika hukumu za kisheria za saumu na adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo zinatulazimu mimi na wewe kama waumini, kama Waislamu, kama wenye kufunga kuweza kuzijua, kwa sababu siku zote utakuta mtu kabla ama katika sisi Waislamu wa leo, mtu haulizi kitu mpaka ashaingia katika ile ibada, na hii ni makosa. Kama vile tulivyosema kwamba mtu asifanye ibada yoyote mpaka aisome kwanza. Wewe utaingiaje katika ibada ya somo na bado hujajua vipi mtu anafaa kufunga ama vipi mtu anafaa kuendelea na saumu yake wakati wa mchana wa Ramadhani, au vipi mtu atakuwa na akhlaqi nzuri wakati akiwa amefunga mchana au usiku. Kwa hivyo ni juu yetu kujifunza ni mambo gani ambayo yanatulazimu tukiwa tumefunga. Kwa hivyo tufanye bidii katika kujifunza mambo kama haya ya hukumu za saumu na kuyatendea kazi, na ikiwa tutapata mushkili pahali, tusiwe ni wenye kujiendea tu au Kama vile walivyokuwa wakisema wale watu wa zamani majahili, wakisema nini? Inna wajadna abaana kadhalika yafalun, sisi tumewapata wazee wetu wakifanya hivyo. Ndio walikuwa wakifanya hivyo. Je, wana dalili? Kwa hivyo usiwapate watu kama vile wanavyosema wenyewe taqlidul a'ma, kumfuata kama yule mtu anayemfuata kipofu. Wewe wajua wazi huyu ni kipofu haoni, alafu wamfuata, atakupeleka wapi? Atakutumbukiza katika shimo. Kwa hivyo ni wewe uweze kutafuta dalili ya jambo lolote ambalo umeliona kwa wazee wako, sio ufuate tu hivi, na sio Uislamu ulivyo. Ndio pale akasema fa'malu biwasiyati llahi lakum kama qala ta'ala fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tuweze kufuata wasia wa Mwenyezi Mungu juu yetu kama vile alivyotuambia katika Qur'ani yake tukufu, fasalu ahla dhikri, waulizeni wale wenye kujua. Wewe wajua wazi hujui, kwa nini ufate tu jambo hivi? Au kwa nini ufanye tu hivi hivi? Uliza ili uweze kujua hii swala yafungwa vipi, au hii swala yaswaliwa vipi, au hii haji yafanywa vipi. Ndio pale ukifanya ujue utakuwa na malipo kesho siku ya Kiyama. Lakini ukiwa utafanya tu bila ujuzi wowote, utakuwa huna lolote kesho siku ya Kiyama. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni wale wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Wa'lamu anna Allah ta'ala salla ala nabiyyihi qadiman faqala ta'ala walam yazal qailan aliman wa amiran hakiman tanbihan lakum wa ta'liman wa tashrifan liqadri nabiyyihi wa ta'ziman. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda anil arba'ati al-khulafa as-sadati al-hunafa wa a'immatina Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Uthman dhi an-Nurayn wa Ali bin Abi Talib asad Allah al-ghalib wa ghayrihim min al-al والأصحاب وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وعلى وانصر كلمة الحق والإيمان. اللهم اجعل خير زماننا آخره وخير أعمالنا خواتمها وخير أيامنا يوم لقائك، وارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. اللهم اصلح أحوالنا وبلغنا مما يرضيك آمالنا، واختم بالصالحات أعمالنا وبالسعادة آجالنا، وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. اللهم اصلح قلوبنا واغفر ذنوبنا. اللهم بارك لنا في رمضان وارزقنا فيها الأعمال الصالحات، واجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا ودعاءنا يا رب العالمين. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يغفر لي ولكم وللمسلمين أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.